Wa Mungu, naomba nimsikilize kwa makini sana. Anasema hivi, hii ni Mathayo 13:22. Ni Mathayo 13:20 ngapi? Sikilizeni, kuna hekima kubwa ambayo nyinyi mnaipuuza hapa, mjaielewa. Anasema hivi, 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Unajua maana yake ni nini? Nisikilize. Tunao Wakristo wa Mungu, Wakristo ambao wameokoka kabisa na wanakuja kanisani na wanasikia neno la Mungu vizuri na wanalielewa vizuri. Wakitoka tu hemani, mahali ambapo sauti ya Mungu imewasemesha, wanasongwa na mambo ya nini? Dunia, ambayo inahusisha nini? Mali, na kusahau lile neno, na hatimaye lisizae matunda. Kwa hiyo kuna watu ambao hulisikia neno la Mungu vizuri na kulielewa vizuri. Ukiwaambia Mungu anabariki, wanasema amina, Mungu anabariki. Mungu anatatua changamoto za biashara, wanasema amina, Mungu anatatua changamoto za biashara. Ukiwaambia Mungu anawapa watu watoto ambao ni matasa, anasema amina na amini, Mungu anaweza kuwapa watu watoto ambao ni tasa. Ukimwambia Mungu anaweza kurekebisha ndoa ambayo imekufa na watu wakarejeana hata kama walikuwa wameachana miaka mingi, anasema amina na amini, Mungu anaweza kurejesha ndoa watu ambao wameachana. Lakini akitoka hapo, shughuli za dunia zinamsonga, anapoteza mwelekeo, anasahau lile neno, anaacha kulitendea kazi lile neno, anasongwa na mambo mengi ya dunia, ile neno linakuwa halizai nini? Matunda. Unaelewa vizuri? Angalia na wewe umehubiriwa vitu vingapi toka umeokoka. Kuna mahubiri makubwa mengi ambayo umehubiriwa, vile ambavyo Mungu ana uwezo wa kuinua maisha yako, vile ambavyo Mungu ana uwezo wa kubadili maisha yako, vile ambavyo Mungu ana uwezo wa kukunyanyua kutokea pale chini ulipokwama na kukufanya kuwa kitu cha thamani. Lakini nini kimetokea? Shetani amekufanya umekuwa busy kwenye mambo ya nini? Ya hii dunia, kukimbizana na nini? Na mali. Kukimbizana na mali, unakimbizana na mali, unasahau kwamba kuna neno ambalo umeambiwa. Mungu ameshakuambia mara ngapi? Mungu ameshawaambia msijisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, maana Mungu anajua mnahitaji hayo. Lakini angalia mara ngapi tumekuwa tukiyasumbukia hayo. Ni mara nyingi. Mtu anatamani ibada iishe haraka, akimbizane kwenye biashara. Amelisikia neno, hajalisikia? Amelisikia. Nini kimemsonga? Shughuli za dunia. Tunakwama namna hiyo. Neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Mungu amesema amelikuza neno lake kuliko jina lake. Maana kwa Biblia ya Kiingereza inasema ameikuza ahadi yake kuliko neno lake. Maana kama Mungu ameahidi nitakubariki, Mungu sio muongo. Mungu jamani hadanganyi. Uwezo kutubariki anao. Lakini kwa nini hatubariki? Hatubariki kwa sababu gani? Tunasikia lile neno, tukishalisikia nini kinatokea? Tunasongwa na shughuli za nini? Za dunia hii. Udanganyifu wa nini? Wa mali. Lile neno linakuwa halina maana tena kwenye maisha yetu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu tuliye naye sio Mungu hadithi, sio Mungu hadithi. Narudia, Mungu tuliye naye sio Mungu hadithi, kwamba unasimulia tu habari zake. Huyu baba amefanya mavitu makubwa kwenye maisha ya watu. Watu wanaweza kuelezea vile ambavyo amewafanya. Huyu baba ndiye yule ambaye alikubali kabisa wakati mwingine huyu mtu anayeitwa Yusufu aipoteze heshima yake ya kuwa mtoto wa nani? Wa Yakobo. Kati ya watoto waliokuwa nao Yakobo, Yusufu alikuwepo mmojawapo. Lakini Mungu huyu aliruhusu jamaa apitie magumu mengi, lakini kuna neno alimwambia kwa njia ya nini? Ya ndoto. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo shughuli za dunia hazikumfanya huyu Yusufu apoteze ahadi ya Mungu aliyomwahidi katika ndoto kwamba nitakuinua, utakuwa mkuu, watu watakusujudia. Alitembea na Mungu kwenye ugumu wake na nini? Na lile neno alilosikia. Wewe angalia kwenye tabu zako unasahau, msisumbuke, mtakula nini, mtavaa nini, maana Mungu anajua mnahitaji hayo. Umesahau. Unaenda kavukavu na nguvu zako za kawaida za duniani hizi. Na ndio maana hatuna tofauti na watu wa wapi? Wa duniani. Kwa nini hatuna tofauti na watu wa duniani? Kwa sababu hatujalipokea lile neno kwa ukubwa. Tumelipokea, tukaliamini kanisani. Tulipotoka tu, shughuli za dunia zikifanyaje? Zikatusonga.